Ya kusonga mbele kwenye michuano hii mikubwa barani Afrika kwa msimu huu. Kwa upande wa Young Africa, tangu msimu umeanza, tangu Sead Ramovic ameingia, tunaona pia jinsi ambavyo performance inazidi kupanda siku hadi siku, tukizungumzia pia performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini ile cream ya kuanza kupata kikosi chake cha kwanza kwa Ramovic pia tumeanza kuiona.
Yeah, kesho ndo kesho, si ndio eh?
Final.
Ya, tulikuwa tunahesabu siku lakini hivi sasa tunahesabu masaa. Young Africans wanaenda kukutana na MC Alger katika mechi ya maamuzi ya kuamua nani ya afuzu hatua ya robo fainali. Young Africans tushasema mara nyingi kwamba hana matokeo mengine yoyote ambayo yanampa unafuu zaidi ya kushinda kesho ili afuzu robo fainali. MC Alger naye yeye ana matokeo mawili mkononi, aidha kushinda ama kufanyaje, kutoa sare, si ndio? Hicho ndo kitu ambacho mtego uliopo. Said Ramovic na kikosi chake, na yeye mwenyewe amekiri kwamba katika mchezo huu ni mchezo mgumu, si ndio eh? Na ni mchezo ambao una tension, pressure ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa kila mwanayanga anatamani kuona timu inafuzu hatua ya robo fainali, na ugumu wenyewe unakuja kwa MC Alger ambayo kwangu mimi ndani ya uwanja Beni Yahya ambaye ni kocha wa MC Alger ana silaha zake nyingi huwa anapenda kuzitumia kwenye michezo ya ugenini na michezo ya nyumbani, lakini mfumo wake ni 4-3-3. Mabeki backline, kwenye backline wanne, kwenye eneo la kiungo watatu, kwenye eneo la ushambuliaji watatu. Young Africans kuna wachezaji kama watatu ama wanne ambao wanapaswa kuwachunga kwenye eneo la ushambuliaji. Meziane nadhani shughuli yake walikutana nayo. Lakini Dalot ni mchezaji ambaye anapia mara nyingi, lakini kuna mechi mbili ama tatu amekuwa anatokea benchi. Memosa ni mchezaji ambaye amekuwa akiapia mara kwa mara, hata kwenye gemu ya mwisho ni yeye ambaye ametoa assist ya goli na striker wao ambaye mara nyingi huwa anakuwa either akianza yeye anatoka Dalot ama akitoka Dalot anaanza yeye. Kwa hiyo inategemeana na namna ambavyo kocha ame approach game. Kwangu mimi naamini kwamba Young Africans wana advantage ya home ground, ile atmosphere ya mashabiki, tunasema kuna ile motisha kutoka kwa goli la mama ambayo ipo muda wote, ambapo mama huwa anatoa motisha kwa vilabu vyetu ambavyo vinashiriki klabu bingwa pamoja na shirikisho, kuona namna ambavyo ya kuwapa moyo ama kuzipa moyo hizi timu. Na kwenye utamaduni wa Young Africans wao wamejiwekea kwamba hawana sehemu nyingine yoyote uongozi wa kuwapa motisha wachezaji zaidi ya kwenye goli la mama. Kwa hiyo hiyo ndo huwa inapandisha spirit ya wachezaji wengi kwamba wanaona hawana sehemu nyingine ya kuonyesha ama kupata motisha ya ziada zaidi ya kupambania uwanjani kupata zile milioni 5-5. Na ndio maana unaona hata ile leti ya magoli ambayo huwa wanafunga kwa kiwango kikubwa huwa inakuwa ni kubwa kwa sababu ya ile motive behind ambayo huwa inatokana na motisha ya goli la mama. Lakini kwa hapo pia huwa kuna nje ya uwanja kwenye hiyo motive, hivi vilabu viwili vina kawaida ya kushindana kwamba nani ameshinda ama amepata fedha nyingi kutoka kwa mama. Kwa hiyo hicho ndo huwa kinasukuma mechi kuwa nzuri zaidi kwa hivi vilabu viwili wakati vinapambania taifa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini, lakini Saidi kwangu mimi naamini Said Ramovic anaweza aingie kwa approach mbili. Kwanza awashambulie sana MC Alger. Ingawa MC Alger wao huwa wanacheza objective football, wachezaji wao wengi ukiangalia hata kwenye michezo yote ya hatua ya makundi leti zao hazifiki hata 6. Wengi unakuta 4 ya 5, 4 ya 3. Maana yake ni kwamba wao wanagusa mara chache sana, lakini kila mpira ambao wanagusa, kwa mfano Ukiangalia Memosa ana shot moja kwenye mechi moja ya Al Hilal, lakini hiyo shot ndo ametoa assist na hiyo hiyo ndo imeenda kuzaa sare ya 1-1 ugenini. Kwa hiyo wao wanacheza mpira wa malengo, na ukiangalia namna ambavyo game ipo kwa asilimia upande wao, hicho ndo kitu ambacho kocha Said Ramovic anaweza akakichunga zaidi. Kwa hiyo wakati anashambulia ahakikishe kwamba anafunga duka. Kuna magepu ambayo huwa yanaonekana kwenye eneo la ulinzi la Young Africans. Tulisema kuna mchezo wa TP Mazembe, kuna nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana kwa TP Mazembe, lakini namna ya zile nafasi kuzi equalize kuwa magoli TP Mazembe walishindwa. Sasa wanakutana na MC Alger ambao wanacheza mechi tofauti na TP Mazembe, na game yenyewe ilivyokuwa ya muhimu ya kesho.